Kwingineko, mtazamaji, mbunge wa eneo la Mwala Vincent Musyoka Kawaya ametoa wito kwa uongozi wa juu wa polisi kuchukua hatua za haraka dhidi ya OCS wa Mbiuni Francis Mutua, akimtuhumu kuongoza genge la uhalifu linalodaiwa kutishia wakazi na wafanyabiashara wa eneo hilo. Musyoka anadai genge hilo linaendesha shughuli zake katika wadi ya Mbiuni na maeneo mengine ya eneo bunge la Mwala, likihusishwa na mashambulizi na wizi hata mchana peupe. Akizungumza katika mkutano ama kwenye mkutano wa usalama katika soko la Mbiuni, mbunge huyo pia alidai kuwa mchanga uliokamatwa na kuhifadhiwa katika kituo cha polisi uliuzwa kinyume cha sheria. Kauli zake ziliungwa mkono na mwakilishi wa eneo hilo Peter Kilonzo pamoja na mwakilishi wadi wa Mwala Brian Kisila.
Nimepigana na watu ya mchanga, walikuwa wanakuja watu 900 kwa malori, wamebeba mapanga, wanajaribu kubeba mchanga by force. Huku kulikuwa desert. Miaka 10 nimeng'ang'ana kurudisha area yetu iwe mazingira iwe sawa, ndio watu wapate maji. Wewe umekuja juzi juzi na tamaa yako, umeanza hata kuuza mchanga yenye tuliweka hapo kwa police station. Shame on you. Shame on you. Hata wengine nasikia umeruhusu, kuna wengine nasikia wanauza mchanga pale Etikoni, kuna wengine kwa mto huko. Yote kwa sababu hawashiki, tunajua wewe ndio unawatuma, kwa sababu tumeona wewe tamaa yako ya mchanga imezidi.
Wazee katika eneo la